Naam, habari, karibuni tena leo katika darasa letu la Jifunze na TEWWY. Jina langu ni Bwana Tyson Sadala na ni siku nyingine tena kuweza kujifunza kwa lengo la kuboresha afya zetu za akili. Na siku ya leo tuko tuna mada nyeti sana ambayo inagusa swala la afya ya akili kwa kiasi kikubwa sana. Na mada hiyo itakuwa inagusa swala la mahusiano. Ila mahusiano hayo sio lazima yawe mahusiano ya wapenzi tu, inaweza kuwa ni mahusiano hata ya wazazi na mtoto ama hata walimu na wanafunzi wake. Na katika mahusiano tutaenda kugusia sana sana katika upande wa namna ambavyo tunaweza tukaboresha mahusiano yetu na watu wengine. Na katika kufahamu hilo tutaenda kugusia swala zima la Pygmalion effect. Pygmalion effect. Na katika Pygmalion effect hapa tunaenda kuangalia namna ambavyo matarajio ambayo tunakuwa nayo juu ya watu yanaenda kuathiri mahusiano yetu na wale watu. Wanachokitarajia kwa mtu ndo kuna nafasi kubwa sana ya kukipata kwa huyo mtu. Na matarajio inapokuwa mazuri, basi lazima huyo mtu utaenda kumtreat vizuri. Na unapomtreat mtu vizuri, lazima naye mwenyewe ataenda kuwa bora zaidi. Ili kuelewa zaidi, tutaangalia mfano wa mwalimu mmoja, tumpe jina la A, na wanafunzi wake wawili, D na C. Mwalimu A alikuwa na wanafunzi hawa wawili, D na C. Mwanafunzi C alikuwa akimwangalia hivi anamkumbusha kuhusu ex wake huko wa zamani alivyokuwa sekondari, naye ambaye alikuwa hayuko vizuri darasani, lakini pia ana beef naye hadi leo. Ila akimwangalia mwanafunzi D anamkumbusha kipanga fulani hivi aliyesoma naye chuo. Sasa maana yake kama huyu mtu anamkumbusha kitu kibaya, anakuwa na matarajio mabovu juu yake, kwa sababu anamkumbusha yule ex hata alikuwa hata hajielewi darasani, hana kitu, na huyu naye atakuwa ni wale wale. Ila huyu D anamkumbusha kipanga, kwa maana yake anakuwa na matarajio makubwa kwa huyu mwanafunzi D. Sasa kwa sababu ana matarajio makubwa kwa mwanafunzi D, akiwa anafundisha D anakuwa na umakini mkubwa sana, kwa sababu anaamini action kwake kwamba huyu kijana ana uwezo mkubwa. Sasa kama mwalimu akiwa na umakini mkubwa kumfundisha huyu D, lazima D kwa namna moja au nyingine atakuwa na uwezo mkubwa naye, kwa sababu mwalimu amechukua muda kumfundisha. Na kama D akiwa na uwezo mkubwa atajisikia vizuri, lakini pia akijisikia vizuri D atamwona mwalimu wake ni mtu wa maana, atamwona mwalimu wake ni mwalimu bora. Kwa hiyo D naye ataenda kumtreat A naye vizuri. Kwa hiyo hawa wanakuwa katika hiyo cycle ya kutreatiana vizuri. Lakini tukija kwa C huku, kwa sababu tayari ana matarajio mabovu, hata akiwa anamfundisha yani hamtilii maanani, sababu anaamini anisikilizi huyo, anawaza mapenzi tu hapo, hamna kitu hapo. Kwa maana yake asipochukua muda kumfundisha huyu mwanafunzi, lazima mwanafunzi naye atakuwa na uwezo mdogo. Na akiwa na uwezo mdogo hawezi akampenda mwalimu wake, hawezi akawa na mahusiano mazuri na mwalimu wake. Na mahusiano hapo yakiwa mabovu, maana yake hapo lazima kutakuwa na migogoro. Kwa hapo tunaona namna ambavyo matarajio yetu yanaenda kuathiri vile ambavyo tunaenda kuwatreat watu na wao wanatutreat sisi. Kwa hiyo kama ni mzazi, lazima tuwe makini sana na watoto wetu katika lugha tunazozitumia, katika namna tunavyoongea nao, lakini pia katika matarajio ambayo tunakuwa nayo. Lazima tuwe na mawazo chanya sana na wale watu ambao wanatuzunguka. Unapokuwa na mawazo hasi, watu wanaokuzunguka lazima tu itakurudia na wewe mwenyewe. Hilo haliepukiki. Naam, nadhani kwa leo tuishie hapo kwa darasa letu na tuendelee kuboresha afya zetu za akili. Naam, nakaribisha maswali kwa yote aliyekuwa nayo.
Nataka kujua umezungumzia kuhusu mahusiano kwa mwalimu na au mahusiano kwa ujumla.
Naam.
Sasa mahusiano hayo yanachangia vipi kwenye ishu nzima ya afya ya akili?
Naam, kama nilivyoanza kusema mwanzo, mahusiano ni sehemu nyeti sana katika afya zetu za akili, kwa sababu tunasema binadamu ni, wazungu wanasema ni social creature, ni mtu wa kujamiiana. Kwa hiyo yani hawezi akaendelea kuishi yeye mwenyewe, lazima ategemee mahusiano na watu.
Kwa hiyo kama mahusiano yako na watu yakiwa mazuri, lazima hali yako ya maisha na ustawi wako utakuwa mzuri. Ila kama mahusiano yako yakiwa ni mabaya, lazima basi na ustawi wako pia utakuwa umedhoofika. Naam, kama kuna swali lingine, asante sana kwa sana.
Nini madhara ya hii Pygmalion effect? Kwa mfano, tumeona kabisa moja kwa moja inaweza ikawa inahusisha mambo ya tuseme kitaalamu wanaita cognitive bias. Labda inaweza ikadumaza uwezo wa mtu kufaulu, ili hali kabisa unaona huyo mtu alikuwa na uwezo, ila matarajio tu yakamfanya mtu afeli, yani matarajio ya mwalimu. Sasa ni namna gani inaweza ikapunguzwa? Yani kwa kiwango gani tunaweza tukaipunguza hii Pygmalion effect kiasi kwamba tukajaribu kuondoa hizo bias ambazo tunakuwa nazo kwa baadhi ya watu?
Naam, asante kwa swali zuri. Naam, hii Pygmalion effect kwa namna moja au nyingine haiepukiki. Ni kitu ambacho kipo. Sio kwamba huyu aliyeipa jina ndo ameitunga, yeye tu ni kwamba aliona akaielezea. Kwa hiyo hatuwezi tukaiepuka. Cha kufanya ni kuweza kuitumia vizuri. Na kwenye kuitumia vizuri ni pale ambako tunaenda, yani yale mawazo hasi juu ya watu na juu ya maisha inabidi tusiyape nguvu sana, maana kuepuka haiwezekani. Maisha yana vitu vingi, lazima tutakuwa na matarajio mabaya juu ya watu, lazima tu mtu atakukera, lazima mtu atakuudhi. Kwa hiyo yale matarajio hasi, yani tusiyape nguvu sana tu. Tuweke nguvu sana kwenye matarajio chanya juu ya watu. Na yani fanya mwingine vile ambavyo unataka wewe ufanyie, kwa sababu unavyomfanya naye atakufanyia bila shaka. Naam, asante. Kuna swali lingine? Naam, asante sana.